0. Simba Karai anaweka cross ndani kule, yupo chini Rushine De Reuck, tanki ya kutosha alikwenda kupambania boli na Rushine De Reuck The Rock, mwamba dhidi ya mwamba kutoka Kindu DRC. Tazama hii,
Timing ya Rushine De Reuck ilikuwa nzuri, ndo alifanikiwa kucheza mpira wa
Malusaka anajaribu kuizungusha ndani kule, mpira wanajaribu kuondosha, bado haujaondoka. Libasse Gueye anamtafuta Anton Mligo, mwamba wa Lusaka kama anapiga na finya. Oh! Mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Referee Dickens Nyagro kutoka Kenya anafunika mkwaju wa penalty. Captain Beka Bakari Mwamnyeto anamfuata Dickens kwamba how is this a penalty? Ambia tulia, doze doze, ni mkwaju wa penalty. Akitafakari mpira ambao aliuzima Anton Mligo akapiga ukawa block na Shadrack Boka, kama anapiga Chama akaifinya akatema mate chini. Look at this angle. Edmund John akaenda kumcontact kwenye mguu Dickens akasema ni mkwaju wa penalty.
Clean, clean, clear. Ni clear penalty ndani ya box. Akili kubwa ya Clatous Chota Chama.
Gozi la ng'ombe anapewa Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu Sele Gomez mzuri kwa mkwaju wa penalty. Acha tuone hii nafasi. Selemani ni Sele Gomez. Yanga wametii finali. Selemani Mwalimu Gomez amempoteza Djigui Diarra, hatimaye mnyama anasema ana mpinzani. Fainali ya Muungano Cup.
Ya nafasi anathibitisha ni kwa nini hii ndo penalty. Tazama, Edmund John alikwenda kupiga mguu wa Clatous Chota Chama, Chama akajirahisisha akasema nakwenda chini, kaenda akapata jaribio akauweka mpira kambani. Gomez Selemani Mwalimu, nyota kutoka Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca ya Morocco, yupo hapo kwa mkopo, anaandika bao lake la tatu.
Edmund anaizungusha ndani kule, anajaribu kuweka huko. Djigui Diarra naye alisogea, kuna kitu alikwenda juu, alitaka kuweka vitu pale Djigui.
Hakika alisogea na Kasali naye alisogea pale pale. Tazama, Kasali alienda, Djigui Diarra alienda, aliupiga mpira baka, lakini ukapoteza mwelekeo na mpira wa mwisho nao ukaenda nje.
Wanachofanya Simba ni kama ukitaka kujua mbio. Oh, wow, finali, finali, Simba amechukua ubingwa. Wanasema ukitaka kujua mbio za kinyonga choma msitu. Steve Barker anachukua kombe la kwanza.